Kuacha pale kwa zaka mkubwa ilikuwa vipi? Mpaka mida ilikuwa imeenda mida ya saa 8 saa 9 vile. Mimi nilichukua boda boda.
Sasa ile basi zaidi ya saa 9 kwa sababu mimi nimefika humu saa 10 kasoro. Sema nilikuwa sija kupanga.
Eh.
Mida ile tumeachana pale, nikaona kupita nje hapa chini Sigozi, nikataka nipite ile njia juu kwa mzee nani yule mzee mwenye mijibu kibao.
Kule kwa mzee Juma kule.
Eh, mzee Juma.
Eh.
Ah, bwana.
Kama nilikuwepo.
Basi ile unaambiwa nakunja tu mwanangu, mbwa ameniunganishia. Nikakata kwenye kile kitotoro kidogo.
Kwenye nini?
Kichochoro kidogo.
Kwenye kile kitotoro umesema, rudia mara.
Kichochoro kidogo. Dogo vipi usikii?
Wewe, usitaki kunifanyia hivyo.
Oh.
Unasema mimi sio mkali nini? Kaka mkubwa wewe siku hiyo unakula mbandandu na ndio unakosea kosea hapo mzee.
Sasa sikiliza. So kesi mwanangu, sometimes ulimi unakuwa una msuta nini?
Kaka leo umeamka vibaya. Eh, sio kweli. Wewe umelala vijana kwanza. Wewe unaongea hata nyumbani kwenyewe hujafika wewe. Lakini na mwenyewe nilikuwa ile mazingira. Sema leo nimeukamata hiyo tembo kala nyanya.
Aya, tamba mdogo.
Kwenye kitotoro ulivyo na msuta.